Ndugu makamu mwenyekiti ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgombea wetu wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, naomba nitambue itifaki yote kama ilivyokwisha kutambuliwa kutokana na muda. Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wapenda maendeleo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote niungane na wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia uhai, na kwa heshima kubwa na kwa kibali chake leo tukakutana katika hafla hii ya ufungaji wa kampeni yetu kuelekea uchaguzi kuzwa, wakaelekezwa, baadaye wakaandaliwa kuwa rais. Na ndio maana tunapokuwa na rais Chama cha Mapinduzi, tunakuwa na rais wa kweli, rais mchapakazi na mfano mwema. Angalieni awamu zote 8 uongozi wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais, hawa wenzetu wanahisi ukilala ukiamka kwenye ndoto unaweza ukawa rais wa Zanzibar.
Lakini urais sio asali. Tunasema tena, urais si asali kwamba kila mmoja arambe aonje, kila mmoja arambe aonje, haiwezekani.
Mheshimiwa Rais, Zanzibar ili uwe rais kuna vigezo maalum vinazingatiwa kama vinavyozingatiwa maeneo mengine. Lakini kigezo cha kwanza, lazima mtu ambaye anaipenda Zanzibar. Tukisema mtu anayependa Zanzibar ni yule mtu ambaye anapenda maslahi ya Wazanzibari. Mheshimiwa Rais, umethibitisha na umepasi kwa zaidi ya 100% kwamba wewe ni kipenzi cha Wazanzibari. Hawa wengine wanafikiri urais huu ni urais wa vilabu, vile vilabu tu vidogo vidogo kule, inatangazwa tu anayetaka rais anaambiwa wewe ndio ukawe rais. Huwezi kuwa rais wa nchi hii kwanza kama huheshimu watu, huna nidhamu kwa watu. Asili ya Zanzibar, Mheshimiwa, ni nidhamu na upendo kwa wananchi wa Zanzibar.
Aljununu fununu wal aqlu fanun wahid,
Leo mtu unasimama majukwani,
wazimu una matawi mengi.
Leo mtu unasimama majukwani,
Wengine wa kuimba, wengine wa kucheza, wengine wa kupiga, wengine wa kulia, wengine wa kujikunja, lakini wengine wa kudhani kwamba wao ni marais.
leo unataka uiongoze nchi hii ukiwa wananchi wenyewe huwaheshimu, viongozi wako huwaheshimu, viongozi ambao umekula viapo mbele yao, na upande mmoja umeshika masafu, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa huyu hawezi kuiongoza nyumba yake, sio urais wa Zanzibar. Nyumba yake inamshinda kuiongoza. Kwanza aweze kuiongoza nyumba yake, halafu ndo aje afikirie kuongoza alau kuwa balozi wa nyumba 10. Sasa tunasema chaguo la Wazanzibari ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na mimi Mheshimiwa Rais, nikiwa msaidizi wako wa karibu, nimethibitisha haya ninayoyasema na nitatoa mifano michache leo. Mheshimiwa Rais, wakati tunatengeneza sheria ya ZRB wakati ule kuwa mamlaka kwenda ZRA, hili tuliliangalia kwa upana kama nchi, kwa maslahi ya Wazanzibari na kwa maslahi ya Watanzania. Huyu alikuwa mtu wa kwanza kukataa, akasema Zanzibar haijaweza kuwa na mamlaka ZRA. Lakini wakati tuna outsource uwanja wa ndege wa kimataifa Abedi Amani Karume, ili tuweze kuwa na ufanisi wa ukusanyaji wa fedha, Mheshimiwa Rais alisimama kidete, na huyu alikuwa mtu wa kwanza, na yeye ndiye alikuwa mwanasheria na makaratasi yake yalikuwepo yameandikwa pale, mwanasheria wa kampuni hiyo husika. Sitaki kuitaja hiyo kampuni. Jamani, huyu anawapenda Wazanzibari? Nauliza, huyu anawapenda Wazanzibari? Alafu unasimama unasema wewe unataka mamlaka kamili. Mamlaka kamili unayotaka wewe mwenyewe kwanza ungejitazama, wewe una mamlaka ipi? Wanasimama wanasema wanataka kuinusuru Zanzibar. Mimi nawaambia, kabla ya kuinusuru Zanzibar huko mnakosema, nyie mna mtu ana miaka 60 hata mke hana, mnusuruni huyu kwanza. Maana kwanza kabla ya kuangalia wengi wanatakiwa ujiangalie wewe mwenyewe, si ndivyo? Mnusuruni huyu kwanza, mkishamnusuru huyu, maana mpaka ndevu zimekuwa nyeupe. Utamaduni wetu hapa, pahala popote huwezi kuwa imamu, huwezi kutoa maamuzi kama huna mke, si ndivyo jamani? Sasa wewe unasimama kumtukana rais wetu, tunakwambia tarehe 29, na juzi nilisikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba hawa mwisho wao tarehe 29. Nakwambieni wananchi wa Zanzibar, na nakwambieni wananchi hasa ndugu zangu wa kule Pemba, kama kuna mtu anawapenda Wazanzibari basi ni Daktari Hussein Ali Mwinyi. Na msifanye makosa tarehe 29. Wao walikuwa wanapinga hii miradi isifanikiwe. Walipiga kelele tumetengeneza uwanja wa Amani. Wakasema fedha nyingi zimeharibiwa, Pemba mbona hawakufanya? Mheshimiwa Rais ameshusha uwanja wa Gombani kama umetoka wapi sijui. Mheshimiwa Rais wakipita pale wanajifanya kuzungumza, hawaangalii kule, wanaangalia upande mwingine wasiuone Gombani. Na bado kazi ya Dr. Hussein Mwinyi Wazanzibari tunaiheshimu, na sisi sote tunampenda Dr. Mwinyi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Dr. Mwinyi ni mpenzi wa watu, ni muumini wa Mwenyezi Mungu, na huyu Ni mtu ambaye anapenda watu wa makundi yote. Dr. Mwinyi atakuwa rais kwa ushindi wa kishindo wa tarehe 29.
Mheshimiwa Hussein Mwinyi ataongoza tena nchi hii na anastahiki kupewa maua yake. Wapinzani wameshindwa kuunganisha nguvu, kila mmoja ana uroho wa madaraka. Kwa maana hiyo, nataka hili suala lifahamike kwa Wazanzibari wote kwamba kilichofanya mimi nizungumze hivyo kwa maana gani? Kwa sababu tunaingia tu kwenye demokrasia ya kuisindikiza CCM kuchukua serikali.
Mimi nawaomba mambo mawili jamaa zetu hao. Maana unajua wanasiasa huu kutaka kutoka huko ukataka wanasiasa unataka kuja kugombea urais, lazima ufunzwe kwanza wanasiasa. Tarehe 29 Dr. Mwinyi anamshinda vibaya, alafu tume ya uchaguzi ikifika wakati wao wa kutangaza matokeo, tunaomba ahudhurie kwenye kile kikao pale kwenye jengo jipya la tume ya uchaguzi, jengo ambalo amelijenga Daktari Hussein Mwinyi, asikilize matokeo ya wananchi, maamuzi yao ya tarehe 29. Asinune, huku ndio kufunzwa. Asinune, huku ndio kufunzwa. Lakini la pili, siku ya uapisho, Mwenyezi Mungu akituweka hai, siku ya kuapishwa Dr. Mwinyi asinune. Ikiwa suti haijakaa vizuri, tutamlipia suti. Aje Amani State, Amani Complex pale, New Amaan Complex, ahudhurie, aone kipenzi cha Wazanzibari anavyoapishwa kuwaongoza tena wananchi wa Zanzibar kwa miaka 5. Haya ndio maombi yangu mawili kwao. Suala la ushindi, ushindi umekamilika. Mheshimiwa Rais, umetembelea makundi yote, mpaka wale rafiki zetu Rastafaris juzi walifurahi sana Mheshimiwa ulipowatembelea. Hakuna kundi ambalo umeliwacha. Sasa kwa maana hiyo wajiandae kisaikolojia na waache propaganda hizi. Wazanzibari wameshaamka, Wazanzibari hawataki chuki, Wazanzibari hawataki fitina, Wazanzibari hawataki hasadi, Wazanzibari wanataka maendeleo.
Wananchi wa Zanzibar wanataka mambo mawili: wanataka amani katika nchi, wanataka maendeleo.
Hayo ndio matakwa ya Wazanzibari. Nimalizie, nimeambiwa napewa dakika chache tu, nimalizie. Na waomba sana wananchi wa Zanzibar, tarehe 29 Mwenyezi Mungu inshallah atuamshe salama. Mapema twende tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi. Tumefanya kazi kubwa ya kampeni, tumefanya kazi kubwa ya uandikishaji. Haitakuwa na maana kama hatutakwenda kuwachagua viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tumekubaliana wananchi, wale ambao tutakwenda mapema kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, naomba mikono juu. Naomba mikono juu. Wale wengine msijifanye ni walemavu, na waona si walemavu eh? Ehe, namna hiyo. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Wabunge wetu oye! Wawakilishi wetu nikiwemo na mimi oye! Na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi oye! Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Mheshimiwa, nashukuru kwa kupata nafasi, naomba kuwasilisha.